Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, mji una mambo mengi sana na ukizingatia muda ni mchache. Sasa bila kupoteza wakati na kukaribisha mpenzi mtazamaji wangu, kama unakumbuka huyu mwanamke anaenda kwa jina la Sarah TZ, Sarah Michelotti ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize kipindi hicho. Kama unavyokumbuka kabisa kwamba waliweza kufunga ndoa na ni mwanamke ambaye aliweza kumsupport kwa kiasi kikubwa sana, na tunaona kikubwa ambacho aliweza kukifanya Sarah ni kuweza kumsaidia Harmonize kutoka katika lebo ya WCB, japo hakuna uhakika sana, japo wengi wanasema kwamba ni mwanamke aliweza kumsponsor sana Harmonize. Sasa kitu ambacho kimeweza kuendelea sasa hivi ni kwamba lile sekeseke lake la kudai talaka kwa Harmonize, lakini pia kudai mali zake ambazo alikuwa anazo pamoja na Harmonize ziweze kurudi kwake. Sasa bwana Juma Lokole kama unavyojua ameweza kushupalia jambo hili, akasema kwamba shemeji anataka mali zake, kudadeki, nampenda huyu ni mwamba. Akisema kwamba shemeji anataka mali zake. Mali gani? Kwa mfano tunazungumzia ile Audi ambayo alikuwa anaendesha Harmonize, Audi ya rangi ya kijani, lakini sasa hivi na rangi nyeusi. Lakini pia tunaona kuna vitu kibao, sijajua ni kitu gani ambacho anakihitaji. Sasa baada ya Juma Lokole kusema kwamba Harmonize kuna vitu ambavyo anadaiwa na mke wake, na inaonekana kabisa kwamba yuko serious kweli kweli. Sasa Juma Lokole anasema kwamba anampenda, yani anapenda vile ambavyo anadai mali zake kwa Harmonize. Sasa mmoja akasema ila kwa lipsi hizo kama ameweka sausage Harmonize, wewe ni jeshi tena la mashariki ya mbali. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba naanza kuamini huyu ni okay, sio vizuri kutaja, yani amejibadilisha. Alikuwa mwanaume sasa akawa mwanamke. Ni kweli yeye mwenyewe alikuwa akiitwa Samuel, girlfriend wake Sarah. Da, hatari. Haya, mwingine anasema kwamba huyu demu kama dume hana uso wa mwanamke au midume. Haya, mwingine sema achukui hata kijiko, tutamloga kwanza, raia wa kigeni tunapanga matokeo, hatusumbui. Manake yeye ni raia tu wa kigeni, hawezi kuwasumbua. Anasema kwani huo mdomo kaumwa na nyuki au? Wanazungumzia lipsi zake na kusema kwamba ameung'atwa na nyuki. Anasema mbona lipsi kama nyau ka nyau. Haya, mwingine sema huyu yukoje mdomo huu au ndo wanaita mdomo wa sungura? Mwingine sema sajili mbaya jamani. Mali zake ulimsaidia kutoa. Haya, mwingine anasema kwamba tulia, tutampiga makafara huyu mpaka akome, hakuna mali inayotoka, hakuna mali yoyote inayoweza kutoka. Ehe, manake yeye atulie hivyo hivyo. Haya, mwingine sema mpeleke akazichukue wewe, si unajua zilipo Juma. Manake Juma pengine anaweza kufahamu zipo. Huo mdomo utasema bata, domo lililofanyia surgery linakuwa kama I say, kuna maneno magumu hapa na yaruka tu. Mmoja akasema huyu ukionana naye usiku utasema jini. Ehe, mwingine hizo lipu filter sijui wanazipendaga nini, alafu huyu kaweka zaila yote. Mwingine shemeji anataka mali zake sawa. Na wewe unataka nini kwa Makonde? Kwamba okay, huyu anahitaji mali. Lakini wewe unataka nini? Kwa sababu inabidi utulie tu, kwa sababu yeye kama na yake ataenda kule kuzifuata. Jamani, Konde ana roho ngumu na huo mdomo kama wa nguruwe, hatari sana. Mwingine ameenda kuharibu mdomo tangu aongeze lips kawa kama na mdomo mbaya. Amekutuma wewe, pengine amemtuma labda pengine Juma Lokole, hatujui. Mwingine kama Mwambino na chawa wake na mameneja wote wa timu WCB walimshinda Konde. Huyu mdomo sungura atamweza, hebu atulie, tulishampiga jini la kusahau, ajui tu, ndo maana akija anaishia Zanzibar. Manake ashapigwa jini kila kitu akijaribu kukifikiria anasahau, anairisha irisha, mwisho wa siku ndo hivyo imetoka. Haya, mwingine sema tangu ameanza kudai hizo mali hadi leo story ni hiyo hiyo tu. Mwingine sema kwamba we tokea mlivyoanza kusema anataka mali zake huu mwaka wa pili, mbona hapati hivi, uchoke kumchafua asiyechafuka? Kwa hiyo atulie. Mwingine sema hamna hata aibu, mlishamzungumzia hii issue mara kibao, lakini hamna lolote lililotokea. Manake watulie tu, miaka mitatu na hisi sasa itokea waanze hili swala. Yaani lengo lao waone Konde Boy akiwa na hali mbaya.
Mwesema asituchoshe na mdomo wake kama tako la nyani. Haya, mengine mimi siwezi kuyazungumza kwa sababu ni mambo magumu sana. Wewe unahisi kwamba Sarah atakuwa na haki kwa Harmonize kudai mali zake? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.